Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Hope mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mnafanya kwa muda huu. As usual, kabla sijaenda mbele na kukumbusheni tena kwa mara nyingine, kwa sasa kupitia Instagram tunapatikana kwa akaunti ya politics_east_, ama unaweza ukatupata pia kupitia akaunti ya ayama_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa tunapatikana muda wote baada ya akaunti zetu zingine kuchukuliwa na bwana Instagram. Kwa sasa nimewasogezea hapa story ya hiki ambacho kinaendelea kwa Harmonize. Anaonekana ku fall in love kwa mara nyingine tena kwake Kajala, na anaonekana kama amepata uchizi hivi, anafanya chochote kile nafsi na mtuma, amepagawa kinomanoma, anafunguka mambo mengi kudhihirisha tu kamisi Kajala. Lakini pia ukiacha hivyo, amefikia mpaka hatua kadiliki kumuomba msamaha Paula kwa sababu ya yale ambayo yalitokea hapo nyuma kati yao. Na anyway, huko DM zimejaa kuhusiana na sababu ambazo zinapelekea Harmonize kuwa hivi. Of course alikuwa tayari kidogo ka move on na alikuwa sawa kabisa, lakini ghafla ghafla tu binivu kamkumbuka Kajala. Harmonize unaambiwa anamtaka Kajala kinoma, anamtaka arudi kwake kwa nguvu zote. Na hivi tunavyoongea Harmonize amekwisha kwenda mpaka nyumbani kwa Kajala kumbembeleza warudiane. Ameenda pale nyumbani akapiga magoti akilia kwa haswa, akimuomba warudiane. Na kile ambacho sisi hatujui kuhusiana na hii issue, huenda Kajala akawa ametumia yale mambo alofanya huko mwanzo. Cause kama mmekuwa mkifuatilia vizuri, mwanzo Harmonize alikolea hasa kwa Kajala na zikazuka story kwamba Kajala kampuliza Harmonize ya furukuti asikila mwazini wala la mnadi swala na vitu kama hizo. So watu wa Konde Gang wanahisi huenda Kajala kashafanya yake tena kwa mara nyingine, na ndio maana Harmonize kakolea, hataki kusikia tena, yani amepagawa, anatamani kufanya kila kitu kwa Kajala. Na tunavyoongea hivi tayari Brianna yupo zake Australia huko nyumbani kwao, na aliondoka kimya kimya baada ya maisha ya daa kumshinda. Na alimuomba Harmonize waondoke pamoja wakaishi Sweden kama kweli anampenda, lakini Harmonize aligoma akihofia kupoteza kitu kwenye career yake ya mziki. Lakini pia baada tu ya Brianna kuamua sasa ku move on na kuendelea kuishi mwenyewe huko Sweden, sasa upande wa pili Harmonize ameona the best way ya yeye kuendelea kuishi mjini ni kurudi kwa Kajala. Sasa watu wengi walikuwa wanahisi ni kiki, lakini unaambiwa Harmonize yuko very serious na analia sana kila mara akitaka kurudi kwa Kajala. Ndio maana mnaona I miss my family, I want my family na nini na nini, anaongea sana haya mambo na watu wanaona kama ni kiki hivi, lakini pia hili linawachanganya mpaka watu wenzie, viongozi wa Konde Gang, wasanii wenzie na watu ambao wanaishi nao hapo Konde Gang wanashindwa kuelewa imekuwaje Harmonize ghafla ghafla tu kamlilia Kajala kinomanoma na haelewi. Wanajaribu kumshauri lakini unaambiwa Harmonize design fulani kama amepata kichaa hivi, hataki kusikia, hataki kuona, hataki kuelewa. Yeye anachokitaka ni Kajala awe kwenye maisha yake kwa mara nyingine tena. Kama umekuwa ukifuatilia vizuri sakata la Harmonize na Kajala, mwanzo walipopatana kuna vitu vingi sana viliibuka, tukapata stori nyingi sana zikiwemo Kajala kumpuliza Harmonize na Harmonize kukolea haswa, na aliweza kujitoa kinomanoma, shopping za hapa na pale, bata la pale na pale, vacation zilikuwa haziishi, na kama unavyomjua Kajala kila anapokwenda hamwachi binti yake Paula, so bata lilikuwa linafanyika haswa, na watu wengi Wakawa wanasema Harmonize anakwenda kufilisiwa. Hehe. Lakini hii kibahati nzuri, sijui tuseme ama mbaya, lile penzi halikuweza kulasti na ilibidi kila mmoja achukue 50 zake. Lakini saizi sasa Kajala kashafanya yake kwa mara nyingine tena. Harmonize ameshindwa kabisa kuvumilia, saizi hamuoni mwanamke mwingine tena kwenye maisha yake zaidi ya Kajala. Anahangaika sana kinomanoma, unaambiwa kila muda anapita kwenye geti la Kajala akilia kuomba msamaha, anamtaka Kajala arudi kwenye maisha yake. Lakini ndo hivyo pia Kajala amefunga vioo, labda anamtikisa ama ni kweli yupo serious hataki kurudiana naye. Lakini pia kama hataki kurudiana naye, kwa nini anampulizia sasa ili azidi kumchanganya? Na maybe ni kisasi chake sasa, kwa sababu aliyoyafanya Harmonize huko nyuma kwake huenda yalimuumiza sana na vitu kama hizo. Sasa imagine Harmonize huyu leo kadiliki mpaka kumuomba msamaha Paula. Yote ni katika tu kudhihirisha kwamba kweli yupo serious, anamhitaji Kajala, na ndio maana anafanya kila kitu in his power kuhakikisha Kajala anaelewa kwamba yeye yupo sincere, anataka msamaha na yupo willing kufanya chochote kile. Ameendelea kushare jumbe mbalimbali kwa Insta story yake ambazo zimeendelea kuwa gumzo, zikiendelea kusababisha stori za hapa na pale, na of course nimekwisha kuleteni baadhi ya story. Mnaona mpaka lile bango ambalo alilishare mwenyewe, imefika time amebidi akili kwamba lile bango aliliposti mwenyewe na kinachomuuma Kajala halioni. Hehe. Sasa unaweza ukaelewa kwa kiasi gani Harmonize amedhamiria kumrudisha Kajala kwenye maisha yake, japokuwa pia kwa Kajala bado ni ngumu na hajatoa tamko lolote lile kuhusiana na kila kitu ambacho Harmonize anakifanya kwa ajili yake, na so vitu vimezidi kuwa vingi, ijapokuwa muda umeonekana kutokutosha hivi. So kuna mengi sana ambayo yapo nyuma ya pazia yakiendelea kuhusiana na kila kitu ambacho kinamhusu Harmonize kwa sasa na Kajala, na haya ni baadhi ya mengi ambayo yametufikia huko kwa DM yakiendelea kuelezea vile ambavyo Harmonize anazidi kuchanganyikiwa na penzi la Kajala. Una yapi ya kumshauri Harmonize? Ya drop hapo chini kwenye box la maoni, alafu mimi kama kawaida nitapita nisikie mtizamo wako kwenye hili. Kingine, natumia pia fursa hii ambayo nimeipata kukusihi mpenzi mtizamaji, as usual, cha kufanya ni wewe kuendelea kubaki na mimi hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo matachenki kuaga sio mbaya, tukutane wakati ujao, na kupenda sana na kuthamini, lakini pia na